إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أيها الإخوة، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز الفائزون، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, leo tutaondoka na anwani nasema, ulimi wako ni hazina kubwa sana. Ulimi wako ni hazina kubwa. Tunaweza kujiuliza, limadha alhadith anil lisani, kwa nini mazungumzo yawe zaidi yamejikita kuelezea ulimi? Kwa nini tuzungumzie ulimi wakati kuna mambo mengi tunaweza kuyajadili na tunaweza kuyazungumza? Kwa nini tuzungumze ulimi? Ndugu zangu, al-lisan au lisanuk shay'un ghali jiddan, ulimi wako ni kitu cha ghali sana, ni kiungo cha thamani sana. Yaani mwanadamu pamoja na harakati zake zote anazifanya, lakini hakuna harakati aliyoifanya mwanadamu ikawa harakati ile ilikuwa peke yake. Hapana, mwanadamu katika harakati zote anazifanya, iliyotangulia kufanya harakati ile pale ni ulimi. Iwe ni kwa jambo lolote, iwe ni kwa kitendo chochote, lakini iloanza ni ulimi. Na ulimi huu, ndugu zangu, lazima tufahamu, unaweza ukaangaliwa kwa hali mbili. Uangaliwe kwa makali yake kwa kutengeneza, au uangaliwe kwa makali yake kwa kuharibu. Maanake ulimi una ncha mbili ambazo ni kali, ima uwe katika kheri au uwe katika shari. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ndimi zetu ziwe zinazungumza mambo ya kheri. Tunapozungumzia kwamba ulimi ni hazina, tunafahamu neno hazina kwamba ndo kitu ambacho kinahifadhia. Kuna viungo vingine, lakini ulimi ndo ambao unaanzisha kila neno, kila kalima. Ulimi unaanzisha. Ulimi unazungumza kila kitu. Ulimi sasa hivi unakupeleka peponi. Ulimi sasa hivi unaelezea mambo ya kheri. Lakini ulimi huo huo ndo ambao ni chanzo cha wewe kuingia katika moto wa Jahannam. Aadhana Allah min adhabi Jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu ya Jahannam. Ayuha nas, inna ni'amillahi kathira, neema za Allah tabaraka wa taala ambazo akatuneemesha sisi ni nyingi sana, ni nyingi mno. La tuhsa wala tuad, huwezi kuzidhibiti wala huwezi kuzihesabu. Ukasema hapa sasa ndo nimefikia kikomo cha kuhesabu neema za Allah tabaraka wa taala. Wa min ni'ami llahi azza wa jal al-lisan, Miongoni mwa neema kubwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia sisi wanadamu, al-lisan, ulimi. Hii neema kubwa sana. Hii ni neema kubwa sana katika neema ulizojaliwa na Allah Tabaraka wa Taala. Hii ni neema kubwa sana kama ilivyozungumzwa. Al-lisan min ni'amillahi al-azima. Ulimi ni katika neema ambazo Allah Tabaraka wa Taala amemjalia mwanadamu, lakini katika neema kubwa. Ukitaka ujue ulimi wako ni neema kubwa au ni hazina, hebu muangalie yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtahini ulimi wake. Kampa mtihani tu wa ulimi, ulimi hauwezi kuzungumza. Yabda yatakallam bil ishara, akawa anaanza kuzungumza kwa ishara, lakini wewe huzungumzi kwa ishara. Wewe unazungumza tu moja kwa moja, sauti inatoka. Ndio utajua kwamba wewe umepewa neema kubwa sana Allah Tabaraka wa Taala. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuielezea hii kwamba ni neema kubwa ambayo ikatupatia sisi, anasema alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain, hatukumjalia mwanadamu ainain, macho mawili, wa lisanan wa shafatain, na tukamjalia ulimi na madomo mawili. Tumjalia ulimi mwanadamu, ulimi ambao utamsaidia yeye kwenye mazungumzo. Sasa ij'al kalamaka min dhikri llahi tabaraka wa taala, jalia haya maneno yanayozungumzwa iwe mengi yake ni utajo wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa umefaulu hapa duniani na kesho akhera. Lakini maneno yako, ulimi wako ukatumika vibaya, basi ujue kinyume chake. Ulimi ni hazina, kwa maana kwamba itumie vizuri ulimi wako, si kwa sababu ya kuchonganisha watu, si kwa sababu ya kugombanisha watu, si kwa sababu ya kusengenya watu. Hapana, ujalie ulimi wako iwe ni kwa ajili ya kuwaunganisha watu au kuwaelezea watu katika masala ya kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anaelezea hali za watu alowaona wakati yupo katika safari ya Mi'raj, al-Isra wal Mi'raj. Anasema amewakuta watu wana makucha marefu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaona watu wakiwa na makucha marefu. Akamuuliza Jibril alayhi salam, man haulai, hawa ni kina nani hawa? Anasema hawa ni wale haulai alladhina kanu yakuluna luhuma nnas, hawa ndo wale waliokuwa wanakula nyama za watu. Sasa hizi kucha hizi za nini? Hizi kucha muda wote wanakwangua nyuso zao na vifua vyao kwa sababu ya ile makosa waliokuwa wanafanya. Walikuwa wanakula nyama za watu, kwa maana kwamba walikuwa wanawasengenya watu, walikuwa wanawasema watu. Ij'al lisanak yatakallam min kalami alkhair, ijalie ulimi wako unazungumza mambo ya kheri, usizungumze mambo ya shari. Ulimi wako iwe ni sababu ya watu kufaulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu aliyokuwa mzuri, Muislamu aliyokuwa kamilul iman ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika kupitia ulimi wake. Limadha wanasalimika kupitia ulimi wake? Maana yake wewe huzungumzi isipokuwa yale ambayo yurdhi Allah subhanahu wa ta'ala, yanamridhisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tukizungumza basi tuzungumze yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fal insan bilisanihi yadhkur rabbahu, mwanadamu kwa ulimi wake anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa sababu nyingine. Ulimi huu umeletwa, umewekewa kwa ajili ya kufanyia ibada. Wayatlu alquran, wayatlu alquran, na anasoma Qur'ani kupitia ulimi wake. Wayad'u ila arrahmani, na anawalingania watu waje katika dini ya Allah tabaraka wa taala kupitia ulimi wake. Wayusabbih, Na anamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jalia ulimi wako unasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah. Hadha takallamna miraran wa tikrara, haya tunazungumza mara kwa mara. Jalia ulimi wako mbichi muda wote kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala. Laisa min kalami nnasi, utruk kalama nnasi, acha kuwazungumza watu, acha kuwasema watu, haikusaidii kitu. Mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Allah tabaraka wa taala anasema, ala bidhikrillahi tatma'inna alqulub. Kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala mioyo inatulizana, mioyo inapata utulivu kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia watu tulivyo sasa hivi, mtu nakuta kachubuka, uso umekomaa, sura haieleweki, ni kwa sababu ya kuzungumza mambo ya watu. Nataka niwaulize kitu kimoja ndugu zangu, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hivi kumsema mtu, kumsema mathala ndugu yako ana aibu kadha, ana dosari kadha, wewe unapata faida gani kwa muda ule? Unapata nini kwa muda ule? Ushamsema tayari, unapata faida gani? Faida inayorudi kwako kwamba fulani leo nimemsema sana, faida inayorudi kwako mubashara inakuwa nini? Unakuwa umepata faida gani? Lakini hebu geuka upande wa pili, mtaje Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja azungumza, anasema kuna kikundi kimemwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wa hali za chini wanamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamshtakia, ya Rasulullah, kuna watu sisi wametushinda, wana fadhila nyingi, wana mali, wanaenda hija, wanatoa sadaka, sisi tunapenda matendo yao wanayafanya, lakini si hatuna uwezo. Tufanyeje na sisi tulingane nao? Hawa watu wanaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufanye nini tulingane nao? Mali hatuna, wao wenzetu wana fadhila kubwa sana, wanaenda hija, wanatoa sadaka, sisi tufanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, semeni subhanallah mara 33, walhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33. Anasema mkisema haya mtawafikia wale ambao wana mali, na saa nyingine mtawashinda wao, mtavuka daraja, mtakuwa zaidi ya wale. Kwa vitu gani? Vitu vitatu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anawafundisha sallallahu. Hiyo yote ni ulimi, Sheikh, ulimi. Ushughulishe ulimi wako kusema subhanallah mara 33, hujakosa, umetoa sadaka. Alhamdulillah mara 33, umetoa sadaka. Allahu akbar mara 33, umetoa sadaka. Unalingana na watu ambao wanaenda hija, wanatoa sadaka kila siku za mali zao, unalingana nao au utawapita pia hao. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaanza kufanya haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha. Waliposikia wenzao wale wenye mali nyingi, na wao pia wakawa wanafanya hivi hivi pia. Sasa wivu kibinadamu unakuta, ya Rasulullah, umetuambia hivi, tufanye hivi, tutalingana nao au tutawazidi? Mbona na wao wanafanya haya tunayafanya? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dhalika fadlullah yutihi man yasha. Hii ni fadhila za Allah, anampa anayemtaka. Ndugu yangu, tumia kiungo chako cha ulimi katika misingi ya kumpendezesha Allah tabaraka wa taala. Hiki ni kiungo muhimu sana. Allah tabaraka wa taala anasema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mwanadamu hatamki kauli yoyote, hasemi neno lolote. Maana yake kauli, neno lolote, liwe la shari au la kheri. Anasema pembezoni kwake kuna viumbe ambavyo wanaandika, raqibu na atid. Kuna malaika wako pande zote mbili za mwanadamu wanaandika. Wa kullu kalimatin tantiquha mahsuba wa maktuba, na kila neno ambalo unalitamka kupitia ulimi wako basi ujue linaandikwa na linahesabiwa. Allah tabaraka wa taala ameliona neno lile ulilotamka. Jitahidi sana katika maneno yako ambayo unatamka, basi yawe ni maneno ya kheri, yasiwe maneno mabaya, yawe ni maneno ya kheri.
Fallisan min ni'ami llahi alazima wa amana, ulimi ni neema kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala ametupatia, lakini amana ni amana ndugu zangu. Ulimi ni amana ndugu zangu, ulimi ni amana. Ukiutumia kwa ajili ya kuwazungumza watu, maisha ya watu, haitokusaidia hata mara moja, bali siku ya Kiyama utakuwa katika wale watakaoadhibiwa. Wal insan mas'ul an kulli kalimatin, na mwanadamu anaulizwa kulingana na kila kauli aliyoitamka, kila kalima aliyotamka anaulizwa na Allah tabaraka wa taala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tukitamka tuwe tunatamka yale ambayo yanamridhisha Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nasi. Uzuri wa maneno sio wingi wake ndugu zangu, kwa mujibu wa maneno ya Allah tabaraka wa taala. Uzuri wa maneno sio wingi wa maneno, bali yule ambaye ataonekana amezungumza maneno mazuri ni huyu hapa. Anasema hivi, illa man amara bisadaqatin, isipokuwa yule aliowaamrisha watu kutoa sadaka. Huyu ana maneno mazuri sana kuliko watu wengine. Amewaamrisha watu kutoa sadaka, huyu ana maneno mazuri, hata kama yawe machache kiasi gani, lakini maneno yake ni mazuri. Au maarufin, au kawaamrisha watu jambo jema akawakataza baya, huyu ana maneno mazuri kuliko wengine. Ulimi wake hapa unapata faida. Au islahin baina nnasi, au ukafanya kazi ya kusuluhisha kati ya makundi mawili au watu wawili walokinzana, ukakaa katikati kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah, pataneni. Hilo sio tatizo la kuwafanya mgawanyike, watu wakapatana kwa ajili yako, basi huyu amesema maneno mazuri kuliko watu wengine wote. Na tujitahidi ndugu zangu, inapotokea migogoro, ndimi zetu zitumike kuunganisha, sio kutofautisha, sio kuwagawa watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha ukubwa wa kiungo hiki na umuhimu wake na kazi ambayo anatakiwa ifanye. Ulimi unatakiwa ufanye kazi kwa ajili ya kuamrisha watu kutekeleza yale aliyoamrisha Allah Tabaraka wa Ta'ala, na vile vile utumike ulimi kwa ajili ya kuwaonya watu yale aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulimi utumike kuwaunganisha jamaa ambalo linakatika, kundi linakatika, wewe fanya kazi ya kuwaunganisha. Ukitumia ulimi wako basi utakuwa umezungumza maneno mazuri sana. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, tuangalia hazina ya ulimi, au ulimi ni hazina. Ulimi wako ni hazina, sio hazina ndogo, hazina kubwa. Katika viungo ambavyo Allah tabaraka wa taala katujalia, basi katujalia kiungo muhimu sana ambaye ni ulimi. Huyu mwenye ulimi usiokuwa na matatizo na amekuwa mwepesi zaidi kufanya mawasiliano na watu wengine kuliko yule ambaye ulimi wake una matatizo. Hawa ni watu wanatofautiana. Na huyu mwenye ulimi mwenye matatizo na anapata wakati mgumu sana kutaka kuwasiliana na mtu. Lakini wewe mwenye ulimi ambao hauna tatizo unawasiliana na watu haraka haraka. Tunamalizia hotuba yetu kwa kuangalia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anaongea na masahaba zake, anamwambia, ala ukhbirukum bikhairi amalikum. Anakwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba zake, nikwambieni bikhairi amalikum, nikwambieni matendo yenu yaliokuwa bora, nikusimulieni matendo yenu yaliokuwa bora, wa azkaha inda malikikum, na yalokuwa yenye kutakasika mbele ya Mola wenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza masahaba zake, wa arfa'uha fi darajatikum, na yenye kukunyanyueni nyinyi katika daraja zenu.
Yanawanyanyua nyinyi katika daraja zenu, yanakupeni daraja za juu. Wa khairukum min infaqi dhahabi wal fidda, na ni bora kwenu kuliko kutoa sadaka ya fedha na dhahabu. Wa min an talqaw aduwakum fatadribu anaqahum wa yadhribuna anaqakum, na ambayo ni bora pia pale mtakapokutana na maadui zenu mkawakatakata mashingo yao, au wao pia wakawakatakata mashingo yenu. Hayo maneno au matendo bado ni bora kuliko haya ambayo tumezungumza hapa. Qalu bala ya Rasulullah. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tuambie ya Rasulullah, kama kuna matendo yaliyokuwa bora kuliko haya uliyoyazungumza, basi tuambie. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dhikrullahi azza wa jalla, ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, ni thawabu kubwa kuliko haya matendo mengine ambayo tumezungumza hapa. Si jihadi, si kutoa sadaka katika njia ya Allah tabaraka wa taala, bali dhikri ya kumtaja Allah tabaraka wa taala ni kubwa zaidi. Na kwenye dhikri hapa, ndugu zangu, tuelewane vizuri, maana kuna dhikri zile za kisufi zile. Sizungumzii dhikri za kisufi, nazungumzia utajo wa kumtaja Allah tabaraka wa taala ambao upo katika misingi. Ukisikia dhikri tunakusudia hizi la ilaha illa Allah, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Hizi ndo zinaitwa dhikri. Ama masala mengine yale mimi siyazungumzii yale, kwa sababu ile sio katika dhikri za kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, jalia ulimi wako uwe mwepesi kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika wanazuoni wakubwa anamtembelea mmoja katika wanazuoni wenzake, anamuuliza kitu ambacho anajishughulisha nacho ambacho kinampatia yeye sababu ya kutengenezeka mambo yake. Anamwambia ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni kweli maisha yake ikawa yeye akiwa anafanya kazi yote anasema subhanallah, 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 astaghfirullah, astaghfirullah, mpaka watu wanashangaa, huyu akiwa sokoni anaongea maneno haya, akiwa anafanya kazi fulani anaongea maneno haya, yana faida gani? Akaambia hayo ndo ambaye amenisababisha mimi kufika katika sehemu kama hii na hali kama hii. Kwa hiyo kumtaja Allah tabaraka wa taala ni nusra kwetu na kufaulu kwetu, lakini tumia ulimi wako vizuri. Ukiutumia ulimi wako kwa ajili ya kumtaja Allah tabaraka wa taala, basi faida utaipata hapa duniani na kesho akhera. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamid Majid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.